Binti mmoja alicheka baada ya mwalimu kuandika jibu lisilo sahihi ubaoni, kwani hakutarajia yeye kufanya hivi mbeleni. Siku moja mwalimu mkuu aliandika ubaoni kama ifuatavyo. Hesabu ya kwanza mwalimu alikosea, lakini hesabu zingine zote 9 mwalimu alipatia, yaani aliandika vizuri kwa usahihi kabisa kabisa bila kukosea. Pale tu alipomaliza, aliwaangalia wanafunzi wake na wote walikuwa wanamcheka, kwani alikuwa amekosea kuandika hesabu ya kwanza. Lakini mwalimu aliwaambia kama ifuatavyo: nimeandika kwa kukosea kwa kukusudia kabisa, kwani nahitaji ninyi mjifunze kitu muhimu. Hivi ndivyo dunia itakavyochukulia ninyi. Unaweza ukaandika sahihi mara 9, lakini hakuna atakayekupongeza kwa hayo 9. Ninyi nyote mmenicheka na kunikosoa kwa sababu ya kosa moja tu nililofanya. Dunia haitakupongeza au kukushukuru kwa mazuri uliyofanya mara milioni 1, lakini itakosoa kwa kosa moja tu ulilofanya, lakini usighadhibike kamwe. Siku zote kwenye maisha hakikisha au angalia watu wanaokucheka, wanaokosoa. Always rise above all the laughter and criticism. Stay strong. Kuwa imara. Alikuletea hili ni Emmanuel. Karibu sana. Asante. Hakikisha umefollow na kushare. Thank you.